Omosh Jakababa or one hour. Kabla niongee kitu yoyote, mimi ni Omosh Jakababa one hour, na mambo ni mengi, masaa ndio kidogo, na inafaa tuambie Wakenya ukweli. Kitu kama ni mzuri tunasema ni mzuri. One, leo tumeambiwa Wafula Chebukati amekufa. So sisi kama bunge la wananchi Kenya mzima, Afrika mzima, tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya Wafula Chebukati, lakini ni kicheko lia ama lia kicheko, yani tunawacheka na tunawalia. Familia ya Chebukati tunawalia, na tena tukitoka nje tunawacheka, yani tunalia kiinje nje, lakini kindani ndani tunaruka. Na si hapa peke yake, next binguni. Hapa ni hapa, mbinguni ni mbinguni. Na mimi Wafula Chebukati alikufa kitambo, sio leo. Siku yenye aliibia Raila Amolo Odinga pap, siku hiyo ndio Chebukati alikufa. Hajakufa leo. Hizi tu ni stori za jaba, hizi ni stori za jaba. Alikufa kitambo, mkono ya Msando ikaenda chwa pendo, hajaifanya dhambi. Watu wakakufa kwa maandamano, tukaomba mwenye alifanya hii Mungu akuwa na yeye, na hata mwenye anakuja nyuma ya Chebukati pia, wewe pia chunga, angalia IEBC wote wasafanyika hapa Kenya, mgani ako normal mwenye anaweza drive na maisha yake ni mzuri, hata moja. Ukiiba Raila ni kama we ni miti na mguu yako imekatwa, umehang. Siku yenye utakauka ukauka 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 ukauke ndio utakufa. So sisi kwa Wakenya tunaweza sema ni kilio na ni cheko kwetu, kilio cheko, kilio cheko kwa familia ya Wafula Chebukati. Kaiba Raila. Ai, Wafula Chebukati baka juu, Raila anakungoja. Chebukati ya duniani ni hapa hapa tu. Ati breaking news, nini imefanyika? Na siku moja kama uko na credit kwa simu yako na umejua tu kitu imefanyika, kabla upigie Omosh wana masimu, jiulize, nataka kuambia Omosh nini? Mwenye alinipigia kwanza kuambia Omosh, uko wapi bwana? Niko kwa nyumba. Umesikia hiyo breaking news? Nini imefanyika? Ati Wafula Chebukati amekufa. Kumpafu wewe. Mwenye alinipigia simu wa kwanza ati Chebukati amekufa. Kumbafu. Breaking news. Isaka sana. Saa hii hawezi tembea, anakaa hivi. Isaka sana. Raila, nyinyi mnacheza na Raila nyinyi. Chebukati angeenda mbali, angeenda mbali. Hata Raila amejaribu. Raila, mdomo ya Raila na mdomo yetu tunalia. Kwani yeye ni nani? Ama Mungu yake si Mungu yetu. So ni kilio cheko bado. Kilio cheko.
Yaani tunalia Chebukati, ati Chebukati, Chebukati, ati nini imefanyika Chebukati aliibia Raila. Tena tunarudi tena tunamwambia huyu ndiye alimwibia Raila, akufe tu. Unajua, na tena unajua, yani mkuwa ndani mnafanya nini? Mnacheka, unalia ai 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 ai, omo eh? Nini ati Chebukati, Chebukati, Chebukati. Ukitoka nje penye kuna watu ndio familia zisikie, huyo ndiye aliibia Raila. So hiyo ni kilio cheko, na hii waandike na hii kilio cheko ibaki na weke kwa kamusi. Watu wakuwa watasomanga. Kweli si kweli? Kama si kweli, basi tengeneza yako, ukiniona unipige. Naingia kwa siasa, ukipenda unichukie, na ukinipenda namba yangu ni 0707 0208 18. Hiyo ndio yangu ya jina yangu 0707 0208 18. Mada. Why Ruto 5? Why William Samoei Ruto 5? Why? Why William Samoei Ruto 5? Tunatoa Odinga, tunatoa then tunatoa Kenyatta, tunabaki Ruto na Uhuru. Wakasema Uhuru 10, Ruto 10. Amukuweka mkwe wawili, mlikuja kwa media hadi wakaimba na Kikuyu, Uhuru Ruto 10 tena 10 10 10. Venye wale wengine wanamalizanga, Ruto amalize zake 10 pia. Tutafute mwingine bado. Tuache kupimana bwana, tuache kupimana. Kibaki 10, Uhuru 10, Ruto 2, bado wako mbele na 18, bado wako mbele. Bado nakuja kutupima hapa. Kama ni mbaya, hata tuna change katiba. Ruto aende hadi mtosane tena, tuanze fresh, kabila mwingine achukue. Kama ni ya ukabila hivyo mnataka. So mimi na familia yangu na area yangu na mali yenye natoka tumekubali kuteseka, lakini Ruto pia aende tu 10 kama wale wengine, then tumalizane hapo, ndio sasa tuanze zero. Oh, sasa hapo ndio mnaweza leta Babu Owino, mnaweza leta Sifuna, mnaweza leta huyu Matiang'i, mnaweza leta huyu Matiang'i yenyu. Nani tena mnaweza leta wapi? Wapi kijana mwingine mnaweza leta Ndindi Nyoro. Natembeya ni mwendawazimu, naweza jamaa kuna akili mzuri kweli. Mahali yani mahali naita Sifuna, naita Babu Owino, naita Ndindi Nyoro, naita Otiende Amollo. Usiwahi sema hiyo kitu umesema tena. So sisi pia wacha tu tuteseke juu huyu Raila tu mmoja ndio mumetoa nguo mkabaki uchi, mkakimbia usiku, mkakimbia mataku tupu, asipate yu kumbavu nyinyi. Wakakimbia uchi usiku, hata mudhuri mudhuri, adie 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 adie, asoka soka soka, kumbavu nyinyi.
Tunalia tumeona, yani sisi tunakesha tulali. Baadaye sikuwa nalala. Matako mwingine ati breaking news, ati nini imefanyika? Ati Gathe Karia, kumbafu nyinyi. Ati Gathe Karia, ati imefanyika. Ati Karungo kaka, kumbafu nyinyi. Hadi wakaenda kwa buchari wakakula mbuzi.
Nyama kema.
Kumbafu wewe. Wewe ni Kikuyu.
Nyama kema.
Ungekuwa karibu hapa na mimi, ningekupiga na rungu mbaya sana wewe. Kikuyu mzuri ni ule amekufa ameanza kunuka. Huyo ndio mzuri. Nyinyi. Eh bwana, nyinyi mtaki Raila. Kikuyu. Aya, jamaa hataki Raila bwana. Hati ndio, yani hadi mnajifanya Raila asiko, yani hadi mnafanya bako uchawi uchawi, uganga uganga. Raila asipate AU.
Ushaona Mkikuyu akiwa mchawi?
Wengi.
Wapi?
Ha?
Wapi?
Githurai 48.
Mkikuyu ati 48.
Eh. Ati sasa kwa uenda wazimu, unajua Mkikuyu ni mtu anaweza hata kata sikio akae Masai bora kwa pesa.
Pesa borex itoke.
Anaweza kuwa bako ria.
Ni pesa itoke.
So wacha Ruto pia amalize tu 10 kama kawaida, kama wale wengine. Si ati wengine wakimaliza zao, wengine wapewi. Watu wamalize tu wote. Then sasa hapo ndio tutaleta hawa viongozi wengine tuone. Tuone wa Kenya tusikubali kupimwa akili. Mkenya yeyote usikubali kupimwa akili na mwanasiasa. Usikubali. Usikubali kutumika. Ni rafiki yako masaa anataka kitu kwako. Akienda, bibi yake, watoto wake, wajukuu wake, wajukuu wajukuu wake. Wewe hupatikani. Which means wewe ni daraja yake ya kutumia aende juu. Kama mimi Umoja, kama 1 hour nitaongea kwa party yangu ya ODM. Mimi ni mwana ODM. Sasa hivi umeona venye kuna sususu mingi kwa party. Na mimi najua party ya ODM iko kwa mkono ya Gladys Wanga na Anyang' Nyong'o. Kwa saa hii Raila aliwaachia. So hii mambo ya ODM, wenye walisema watapiga ODM pia tunawangoja. Party yetu tuchukue ID. Vijana wenye hawana ID, chukueni ID. Kama umefikisha 18 years, chukua ID. Ya mwisho, na hii nataka iende na iende na ifikie mpaka president. President William Samoei Ruto, kuna pikipiki imekuja ya Igurumi. Unastukia tu pikipiki imekupita chua kwa simu, kama ulikuwa unaongea na simu, simu inaenda ukiangalia. Na wewe mwanaume yote, wewe kama wewe mwanaume, wewe ni mwizi. Mwanaume yote mwizi, wacha kuibia demu. Mwanaume, wacha kuibia demu. Ibia mwanaume mwenzako. Wachana na wasichana, ibia mwanaume mwenzako. Unajua mwanaume unaweza mpata ako kando ya barabara. Oh. Anatumia mpango wa kando message. "Babe, oh, I love you." Kabla amalize, chukua simu enda nayo. Juu hana nayo na kazi, chukua simu yake enda nayo. So, wanaume waporaji wa simu, pora mwanaume simu, wachana simu ya demu. Wachana simu ya msichana. Pora mwanaume mwenzako. Hii mambo ya pikipiki bwana, hivi kama mimi Mosi naibiwa simu. Yaani simu yangu inaenda, Na mimi sikuwa nafanya kitu mbaya. Nimesimama tu hapo tu kwa barabara hivi. Naongea na simu. Kidogo tu simu yangu imechukuliwa. Pap! Nikaanza, yani nilipiga tu pap. Nikaona simu yangu imeenda. So Wakenya, tunangoja baba yetu Raila Amolo Odinga arudi. Mpaka saa hii Raila hajaongea. Na Kenya haipumui. Saa hii baadaye Kenya haipumui. Kenya haipumui. Kenya imefura, Raila bado. Wajui bwana, huyu mzee ndio amebeba Kenya yetu. Bila Raila, no Kenya. So tuangalie 2027. Usiambiwe upigie mtu kura na hakuna kazi amefanya kwa ground na unampigia. No. Mwambie, muulize, "Unataka nikuchague?" "Ndio." "Ni kazi gani umefanya?" Kaa hakuna, usimpigie kura. Asanteni sana.
Na Mungu awabariki.
Na Mungu awabariki.
Mungu abariki Kenya.
Omosh 1 hour.
Na Mungu aroge Chebukati.